Yes, habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania, bila shaka umuheri wa afya kabisa. Kwanza kabisa, kabla ya yote, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment baada ya kumaliza video hii. Baada ya fununu nyingi na habari tofauti tofauti kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari nje na ndani ya mipaka ya Tanzania kuhusu timu ya Yanga Sports Club ambayo imetangaza kuhusu kuachana au kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Said Ramovic, lakini pia na kocha msaidizi kocha Kodro. Hatimaye sasa wamemtangaza kocha mpya wa kikosi hiki. Waswahili wanasema kwamba atoke mtu aingie mtu. So taarifa hiyo na barua hiyo ya Yanga Sports Club ilikuwa inasema hivi, kama ambavyo naweza nikakusomea. Taarifa kwa umma, Februari 4, 2025. Uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba na kocha Said Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga Sports Club inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uwezo na uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia pamoja na Afrika, anaungana na timu hiyo mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu Algeria na kucheza fainali za ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015 2016 akiwa na USM Alger. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Sports Club. Hivyo hiyo ndo taarifa ya ujio wa kocha mpya baada ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Said Ramovic kuondoka. Tuambie, je, una mtazamo gani juu ya swala hili?